Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 6. Mwingine fungue Mathayo 11 mstari wa 28 hadi wa 30. Sasa hapa ndio pa kutulia ili pokee muujiza wako.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa
Nenda taratibu, nenda taratibu. Na niwaombe Wakristo wenzangu, wanadamu wenzangu, msimsikilize huyo anayepiga kelele, sikiliza huku. Kuna kitu Mungu anataka kusaidia siku ya leo. Tena
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
Yesu alijeruhiwa kwa sababu ya nini? Na alichubuliwa kwa sababu ya nini? Ya, twende.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kwa kupigwa kwake sisi tunaendelea kuumwa. Kwa kupigwa kwake Yesu tunatakiwa tufanyeje? Ehe.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Tosha. Mathayo.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu.
Nini sasa?
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu na wa moyo.
Rudi.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Tosha. Rudi tena hapo hapo sasa.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yesu atafanyaje? Nikombe usimame kidogo alafu jinyoshe. Jinyoshe tu kwa sababu hapa hatuko jela. Jinyoshe, safi sana. Hivyo. Asante, Mungu akubariki. Ukisema jinyoshe wewe unakuwa huru na sheki sheki mwili wako unauweka vizuri. Kabla Yesu hajaja hapa duniani, alimtuma nabii Isaya kutoa unabii. Isaya anasema tulidhania kwamba huyu mtu amepigwa, pengine amepigwa na Mungu, kumbe alikuja duniani ili ajitwishe huzuni zetu, mtu ajuae sikitiko. Yaani Yesu alikuja kwa lengo la kubeba huzuni yako, achukue masikitiko yako. Isaya anasema alipelekwa machinjioni kama kondoo, lakini kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Naomba unisikilize kwa makini. Ndio maana unasikia hata mtu alikuwa na uvimbe unaondoka, sababu ni hii hapa. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana Yesu asingepigwa hakuna uponyaji. Kwa mantiki hii, hata Muhimbili ingeshindwa juu ya tatizo lako, kwa kupigwa kwake Yesu lazima upone. Unaweza ukaenda hospitalini kutibiwa na usipone. Ukifika hapo unapokea uponyaji. Ni kwa sababu ya maneno haya. Na Yesu alipokuja duniani alianza kwa maneno haya. Haya njoni kwangu, haya njoni kwangu ninyi nyote, ninyi nyote msumbukao Na sio kusumbuka tu, na wenye kulemewa na mizigo. All right. Ninyi msumbukao. Hapa kuna wengi wanasumbuka. Hapa kuna wengi wanalemewa na mizigo. Hapa kuna wengi wanasumbuka. Hata Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wanasumbuka. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wamelemewa na mizigo. Sasa unisikilize kwa makini. Unajua masumbuko yako, unajua mzigo wako ni nini. Yesu anasema leta. Koraba shekeri ya bombo. Yesu anasema leta. Yesu anataka huo mzigo. Yesu anataka hayo yaliyokulemea. Yesu anataka kupokea mzigo wako. Yesu anataka kupokea masikitiko yako. Yesu anataka kupokea huzuni yako. Yesu anataka kupokea mateso yako. Yesu anataka kupokea maumivu yako. Yesu anataka kupokea laana zako. Sema haleluya. Mimi siko hapa kujifurahisha. Mimi hapa sifanyi maigizo. Kama kuna wachungaji wanaofanya maigizo ni hao. Kuna watu wana shida. Huwezi kuona machozi, lakini anayo. Tusipojua namna ya kumwendea Yesu, vilio havitakoma. Wengine anawatua mizigo, anawaweka huru, wanafunguliwa. Kwa nini wewe usifunguliwe? Na Yesu ni yule yule. Kuwa makini. Unapaswa kujiandaa kutendewa kitu. Haijalishi tatizo lako wangapi wanalifahamu. Haijalishi umeshirikisha watu wangapi. Haijalishi. Lazima litoke. Nasema haya na mbingu zinaitikia, lazima litoke. Yesu alikuwa na huruma, mpaka leo ana huruma. Haya, njooni kwangu ninyi nyote, yani makabila yote, watu wa lugha zote, mataifa yote. Kwa nini aseme wote? Kwa nini Yesu asiseme njooni baadhi ya watu? Unamfananisha na nani huyu? Unamlinganisha na mtu gani? Anasema njooni kwangu ninyi nyote. Tambua mzigo ulio nao, mzigo unaokutesa, mzigo unaokulemea. Iangalie vizuri kwenye maisha yako, masumbufu yako. Nini kinachokusibu? Hicho ndicho unaanza kukisogeza kwa Bwana taratibu. Wakati naendelea kufundisha, Yesu anamtazama vizuri. Lazima umaanishe kwamba umechoka na hayo mateso, kwamba umechoka na huo mzigo, kwamba umechoka na hayo masumbufu. Wewe unatakiwa umaanishe. Wa kukutoa yupo, wa kukupumzisha yupo. Yeye amekualika, yeye amekuita, anasema njoo. Na kama Yesu anatoa tangazo, ana uwezo wa kuwafungua watu wote. Aha, nampenda sana Bwana Yesu. Haijalishi duniani kuna kutoa sadaka na mengineyo, sio kwamba sifahamu, lakini Yesu kwenye kufungua watu hakuzungumzia hela. Oh, rama shekeri ya bongo. Lakini Yesu kwenye kuponya watu ni tofauti na wachungaji wa kisasa, ni tofauti na manabii wa kileo, Ni tofauti na mitume wa kileo. Hakuzungumzia pesa hapo. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Na waliofika pale akawaweka huru. Akakutana na wagonjwa akawaweka huru. Siku moja anaingia kwenye sinagogi, ilikuwa siku ya Sabato, anataka kuponya mtu, akajua hawa nikishaponya patakuwa vita hapa. Ilibidi aanze kuwauliza, jamani, ni vizuri kufanya jema siku ya Sabato au kuua? Wakasema ukifanya jema ni zuri siku ya Sabato. Akamwambia aliyepoza, nataka utakasike. Akamtakasa mtu aliyekuwa na ukoma kanisani kwenye sinagogi. Wakainuka wakasema, hatujakuelewa. Umeponya mtu Jumamosi, hatujakuelewa. Akasema niliwauliza lipi zuri, kuua au kuponya? Mkasema ni vizuri kutenda jema. Nimetenda jema kwa kumponya mwenye ukoma. Wakasema hakutoka mbinguni Bwana Yesu. Wakasema hashiki Sabato. Wakamsema Yesu amevunja Sabato. Wanadamu walikosoa Yesu. Kwa mimi siwashangai wa kunikosoa mimi. Mimi hata nikusikie tu useme Mwakabenga Freemason ukasemea chini chini, unikondeshe. Kwa sababu mimi sihangaiki na mbwa ambao hawang'ati. Wanabweka bweka hawang'ati. Bosi wangu Yesu alimtukana, una pepo Beelzebuli. Mimi nisiseme hata kidogo. Nisitukane. Haiwezekani. Sisi tunaharibu kazi za shetani nyingi. Na tunaposema shetani yuko ndani ya mioyo ya watu, tunapoharibu zile kazi watu hawawezi kutuchekelea. Hawawezi kutuchekelea. Kama mtu mmoja wa Tunduma akawa ameua mtu kimazingara, kama mchukue jiwe hapo ng'ambo, mke wake analia nyumbani kwao KK, lakini akakumbuka watu wanasema Mwakabenga anafufua wafu, anafufua. Akaja hapa ndani, amekuja pale analia, mimi na imani huja kwa na yeye akafanyaje? Na yeye akafanyaje? Vumisheni habari za hapa. Kuna watu wana shida, watatutafuta na watakuja, watafunguliwa. Mama amefika kule anahangaika, wazee wa kanisa, mume wangu amekufa. Wakasema kwa umekuja kutuomba tukazika. Sema hapana, nimesikia Mwakabenga anafufua, naomba kanifufulie mume wangu. Mtu analeta karatasi, nikasema nendeni mkabebe. Nendeni. Sasa umebeba maiti umeleta hapa, isipofufuka. Alafu wengine wanaiga, wanaibika, wanaumbuka. Wakaenda wakabeba. Tulikuwa hata hatusali naye. Akaletwa kalala hapa. Jumapili kama hii. Alikuwa anasali last church. Alikuwa anaitwa Ibrahim. Yuko KK pale. Amekaa baada ya kupona akasema baba naomba nihamie nyumbani. Na siku moja nilimleta mama yake, alikuwa anaumwa miguu, nimemwombea. Nimemfufua hapa. Nimemfufua wapi? Nimemfufua wapi? Hapa. Si watu zile geresha lilifufuaga wapi? Tulikuwa kitu danganya.
Na alipomfufua nikamkabidhi kwa mke wake. Ilikuja maiti, akarudi na mume wake mzima nyumbani. Mke wa mtoto mwenyewe alikufa kule Zambia na Konde. Yuko wapi? Njoo. Na siku ukiacha kusali kanisa na kuombea vibaya. Zambia kule sijui wameua wamefanyeje, jamaa amechanganyikiwa. Suruali inalegea. Mke wake amekauka. Nini anasema amekufa? Sasa amekufa nini? Nisaidie. Nimekaa, nimekaa, nimekaa. Yesu ananiambia, unakumbuka nilimfufua Lazaro wa Bethsaida? Nenda nawe kamfufue. Naondoka naenda kule Zambia na Konde. Nimemkuta mama amekauka, macho meupe. Nimekuwa mkali, sitaki mtu hata nisalimie. Kaka. Leta, unaleta. Mimi sijaomba hizi hela. Hela sio za aibu hizi. Hela halali ya Kitanzania. Hii ndio fedha halali. Ziko zingine sio fedha halali. Unawaibia watu. Mtu apende mwenyewe kutoa. Nilishusha mpako pale. Majirani wamekuja wananishangaa. Nimebadilika, mtu anakuja kunisalimia sitaki. Mimi muda fulani unapoleta mkono ukuta niko serious, sio kwamba nimekuchukia. Kuna kitu nadili nacho. Kuna watu wengine wakuta nimetoka hapa kanisani, natoka tu hapa. Baba nikusalimie, baba nikusalimie, unanikosea. Kuna muda nitataka tusalimiane. Ukiona soma mazingira, ukiona nimekuchekelea, nimefunguka, haina noma. Ukiona niko serious, tulia. Upako nao na masharti yake. Sio tu uganga wa kienyeji, hapana. Aliambiwa Gehazi, chukua hii fimbo, acha umbea humo njiani na acha kuongea ongea na watu njiani. Ukute huyu alikosea njiani, ndio maana yule mtu akufufuka. Haleluya! Maana naye Gehazi alikuwa na tudhaifu dhaifu fulani. Kasema nenda kimya. Kuna waharibifu wanaweza kukuharibia wakakutoa kwenye mstari, wakaleta kitu fulani tu kikakuzubaisha, ukaanza kukumbuka shida zako, unasahau malengo. Niseme mangapi? Kanaomi kama mama yake kako njoo hapa, kalikuwa kamekufa kale. Uguza uguza na wewe mtoto kakata roho. Mama analia na bwana wake alikuwepo. Hata kakawa kamekauka. Usiku. Baba, Naomi amekufa. Kwa nifanye siri mwenyewe. Nikaenda namuuliza Roho Mtakatifu, nini? Yesu akasema nenda, uzima wake upo. Sikiliza. Usiku saa 7 nitoke, nikamwambia Yesu, basi tuma malaika wanisindikize. Mji wetu hauko vizuri. Kwa hiyo nikienda narudi salama. Yesu akasema utaenda utarudi salama. Akasema asante. Wakati niko na vitara kale ka vitara kangu kale ka Suzuki. Kale niko kuanzia maisha. Nikakawasha nikawa naondoka. Kufika kule mtoto amekauka. Amekauka. Kama amemlisha sumu sijui nini. Baba Naomi ndio amechanganyikiwa. Huko analia, watu wanajitupa tupa kwenye viti kina jake na nini. Kapangalua viti huko na nini. Mama huyo ndio haelewi kitu. Nikamuita Yesu nikamshusha. Nikamwambia huyu fufuka, nikamuita kwa jina lake. Palinichukua muda.
Huyu mtoto akanyanyuka. Hizi ni nguvu za Yesu. Hizi ni nguvu za Yesu. Hizi ni nguvu za Yesu. Unapoona tena, unapoona watu wananing'ang'ania, mimi hapa sipigi soga, nafanya kweli. Nimeomba na wenye ukimwi kina Mama Victor wameponea hapa, sio ile watu wanafanya maigizo. Na nimemtuma kupima mara 5, hakuna HIV. Haya yote tungekuwa tunayarusha kwenye televisheni, hizo njia zingekuwa ndogo. Mimi nimeamua kujishusha, lakini nasubiri kabla sijaondoka duniani, viko vitu vinaenda kufanyika. Upako hauzeki na upako hauishagi. Sijui ambao upako unachokaga. Haleluya. Justini Mayanga njoo. Huyu alikuja jicho moja hakuna. Na walimloga kwa ajili ya biashara. Mke wake akamleta. Nikamwambia. Akaanza kusema, Mama Lole, mume wako, mchungaji wako mganga kienyeji. Kumbe Yesu alikuwa anamuita. Nikamwombea akapona. Kafunguliwa. Macho yote yako salama. Na watu waliotendewa miujiza wanapaswa kulinda miujiza. Kwa sababu shetani watu hawa wanamuumiza. Ndio maana Mungu akikuponya, simama vizuri kwenye wokovu. Shetani atataka kukupoteza ili shuhuda ife. Maana zile shuhuda zinamtesa shetani. Shetani anataka apoteze shuhuda. Leo Mama Alisa hakuja. Amesafiri. Sofia yuko wapi? Nakushukuru. Unajua hata hivyo tumechelewa kwenda kuwafungua watu. Tunachelewa. Kama Yesu anaweza yote haya, ujue uko mahali sahihi. Na ndio maana nawaambia wewe ulishafunguliwa, umewekwa huru, piga biashara zako unavyotaka. Mimi nategemea hapa patoke matajiri hapa. Lakini hutatajirika usiponisikiliza. Anza kuwa na maono makubwa. Anza kuwa na maono makubwa. Sio Amosi wewe unawaza tu kupima mchele, si kupima ulezi wa watu. Mtafya. Anza kuwa na maono makubwa, sio tu kupima ulezi wa watu. Naumia kwa sababu Yesu alishaachilia baraka. Mwambie Yesu akufungue macho uone na uko mbele.
Biashara hii, ngoja nifanye hivi. Hebu jaribu na nyingine. Mambo yataenda tu. Bahati njoo. Bahati wa Tukuyu yule. Yuko. Mama Ernesta. Kuna mtu alisumbuka sumbuka sana. Lakini akatoka Tukuyu akasema sasa nimekushikilia. Utakapokwenda naenda. Nimekutambua wewe ni nabii wa kweli. Sasa si mambo yanaenda. Kuna shida yoyote? Mambo yanaanza kwenda hivi. Lakini kwa naungaunga tu. Mara uze maziwa, mara fanya nini, mara nini, sasa ana kijiwe chake kule. Na kulipotokea tatizo akaja kusemelea. Na nikamwombea, Yesu akalishughulikia likaisha. Anatoka na konde siku moja amenifuata shambani, nikamwambia wewe mtoto kuna nini? Nasema nimekuja tu nikuone nabii wa Bwana. Kaleta majuisi yake pale, kafungua wallet, sema mambo yangu yanaenda vizuri, endelea kuniombea mtumishi wa Bwana. Hivyo anaondoka. Nikasema ndio napanda pikipiki, akasema napanda pikipiki, kilichonileta nicho. Ni hivi. Tunduma ni mji wa hela. Si wafichi. Una mzunguko mkubwa wa pesa. Mimi niwaombee tu maombi hizi hela zije kwenu. Katika jina la Yesu. Haya maneno ni ya maneno ya kinabii. Nataka umiliki pesa, sio magonjwa. Nataka umiliki pesa, sio matatizo. Wangapi wanapokea maneno haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai? Watu hapo mna vipaji vizuri, lakini shetani anataka kukuharibia. Bwanji wapi? Jo, huyu dada anapiga kazi lakini kichwa kiko vizuri. Naye bila maombi yangu hao wangekuwa ishamuweza wachawi watoto muda mrefu. Huyu hakuna mtu asiye na mapungufu, lakini katika kuniamini hajawahi kufanya biashara yake bila mafuta haya. Na haya ndio yanamsaidia kwenye biashara yake. Hakuna mchawi atacheza pale. Hapo ndipo alipofaulu. Biashara yake inaenda. Amejenga nyumba pale, amepiga msauzi. Amenunua hiyo kuga. Nikamwambia acha uchizi wewe, kanunua gari. Unakuwa na vihela alafu hutaki kununua gari. Unamuogopa nani? Sasa naogopa baba, naogopa. Kanunue gari. Akanunua gari, ameileta hapa. Lazima hata magari ya ubiri. Katae. Mimi niko hivi. Ukiniamini sitaangalia sana mapungufu yako. Kitendo cha kuniamini umeniheshimu. Siwezi kushughulika na mtu asiyeniamini. Muaminini Mungu mpate kuthibitika. Waaminini manabii wa Mungu mpate kufanikiwa. Hapo mjini pana michezo michafu. Mama Fredi kafilisika kwa sababu moja niliwahi kumwombea miaka ile nikiwa naabudia jengo la CCM pale. Alikuwa anaumwa kifua, simsemi jina. Akafunguliwa akapona. Tumeendelea baadaye akaacha. Kaendelea na biashara zake. Wamemuua wafanyabiashara wenzake. Simsemi jina lake sababu wambea humu hapo. Wamemuua na wamechukua nyota yake.
Na mtashika hela wengine mpaka wataita wachawi. Nasema hivi, nimeomba maombi, mtashika hela na wengine watakuita mchawi. Ewa sasa huyu amepataje hela? Ameshikaje? Wengine tumefanya kazi miaka mingi hatujashika. Pokea katika jina la Yesu mafanikio. Kwani Mungu ametuzuia sisi kuwa matajiri? Kwa nini? Kwani Mungu ametukataza sisi kushika hela? Nakataa kufilisika. Nakataa maskini. Na yule ambaye ni maskini nataka tumtoe pale tupandishe juu. Na yule ambaye mtaji umekufa tunataka ufufuke kwa jina la Yesu. Yule ambaye uchumi umeyumba tunataka ukae kwa jina la Yesu. Yeah. Hallelujah. Shika hela tena ushike nyingi. Alafu wewe ni mtoaji ukishika hela. Nasema kutoka hapa. Ukishika sana hela wewe hela zako nitakula hata mimi. Barikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa shetani anachapwa za usoni. Ngongoma setano kumbulo. Ngongoma kwa maso. Mungu akubariki. Barikiwe sana. Nilikuwa nakutafuta kwa wapi? Muda mrefu. Leo ulichelewa kidogo. Huyu mwapole sana. Msiba hiyo wanawapiga faini hiyo. Huyu dada wakati barikiwe sana. Mungu akubariki. Akukumbuke. Afufue na uchumi wako. Yes. Barikiwe sana. Huyu dada alikuja hapa ameparalyze, amepoza upande. Ndicho kilichomleta hapa. Nikamwambia akapona, ameweka super glue hapa, hataki kutoka. Haleluya! Wataboseke. Lazima aweko mtu wa kukutamkia neno. Lazima aweko mtu wa kutamkia neno. Na mimi Mungu amenituma kukutamkia neno. Mungu amenituma kukutamkia neno. Na maneno yangu yana nguvu kuliko wale wanaokuharibia maisha yako. Mimi ninachosubiri ni shuhuda tu. Mimi ninachosubiri ni shuhuda tu. Unaweza kuwaza nitaitoa, naweza kuinuka namna gani? Pokea maneno haya. Mungu atakufanyia njia mahali ambapo hauoni njia. Mungu anafanya njia mahali ambapo hapana njia. Nasema Yesu anafanya njia mahali ambapo hapana njia. Inawezekana muda fulani ufahamu wako umegonga mwamba. Ulikuwa na juhudi, ulikuwa na bidii, lakini unakuta mambo fulani muda fulani yanakwama. Unajaribu hiki hakiendi, unajaribu hiki hakiendi. Sikiza. Wakati Petro na wanafunzi wake barikiwa walipokuwa huko baharini wanavua samaki, Bwana mkubwa akatokea akawatembelea kwenye kijiwe kile. Alikuwa ametoka zake huko. Alikuwa na shida na hawa watu. Kafika pale kawakuta wamepigika, hali mbaya ya maisha, hata kula shida. Akawauliza, mna kitoweo? Wakasema, tutakipata wapi? Tumejaribu kuvua samaki tumeshindwa, tumevuruga bahari hii yote, lakini hatuna kitu. Oh, raba seke ya bombo. Bwana Yesu akasema, Petro, shusha nyavu kwenye maji. Petro anasema, unakonituma ndiko nilikokuwa nasota. Huko anasema nipeleke nyavu, ndiko nilikokosa samaki. Moto bwana mkubwa, nimezurura, nimevuruga na wenzangu, hatujapata kitu. Yesu anasema, Petro, robo seke, shusha nyavu hapo. Anasema, Bwana, tumefanya kazi ya kutuchosha, tumepoteza muda mwingi kutafuta samaki, hatujapata, tumepoteza muda. Yesu akasema, Shusha nyavu, peleka mkono wa kulia watabo. Akasema peleka upande wa kulia. Yesu akampa maelekezo Petro, peleka upande wa kulia. Petro, usichoke kutafuta maisha, maisha yapo, ila peleka kulia, peleka kulia, peleka kulia. Ikabashekenerat. Niseme nisiseme? Hakushusha tu nyavu hivi, anasema napeleka kwa neno lako. Hakuzishusha tu kwa kutumia akili yake, anasema napeleka lakini kwa neno lako. Hakushusha kwa kutumia ufundi wake, anasema kwa neno lako nashusha, kwa neno lako nashusha nyavu. Na inawezekana umetumia juhudi zako zote, umefanya bidii sana ufike level fulani ya maisha, lakini umegonga mwamba. Nasema asubuhi na mchana wa leo, acha kukata tamaa, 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 usikate tamaa, usikate tamaa. Jesus. Wameungua wale, wameungua wale. Kamata wale wameungua, waliokuwa wanachezea nyota yake wameungua. Yes. Shetani ameanza kupata pancha. Ameanza kupata pancha. Ibilisi ameanza kupata pancha. Na mwadhibu shetani. Na mwadhibu ibilisi. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Acha Roho Mtakatifu atufungue. Acha Roho Mtakatifu atuweke huru. Acha Roho Mtakatifu atusaidie. Tumeteseka inatosha. Tumeteseka inatosha. Tumeumizwa inatosha. Tumehangaishwa inatosha. Tumeteswa inatosha. Yesu anashuka kwa ajili yetu. Sema amen. Jesus. Naomba unisikilize kwa makini. Hapa shetani yuko kwenye kibano. Hapa shetani amekamatwa na kamba za moto. Lazima aachilie watu wetu. Shetani lazima aachilie watu wetu. Shetani lazima aachilie watu wetu. Anatufuatafuata nini? Sisi tumemkataa. Sisi tumemfuata Yesu. Shetani atuachie. Wachawi, mapepo, majini aachie. Jesus. Haleluya. Nimesema Mungu atakufanyia njia mahali ambapo hapana njia. Yeye anatengeneza njia mahali hapana njia. Anafanyaga njia mahali ambapo wewe hukuona njia. Kama kuna mtu ameweka giza mbele yako, nuru itakuangazia katika jina la Yesu. Tunataka giza liondoke mbele yako. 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 Jesus. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Lazima yathibitishe maneno haya kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Lazima athibitishe ujumbe huu kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Hauwezi kupita mwaka huu vile bure, hautapita bure. Hili neno lazima likutendee muujiza. Meseji hii lazima ikutendee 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 muujiza. Na lazima Yesu ayamalize mateso yako. Lazima Yesu amalize mateso yako. Lazima Yesu akutue mzigo ulio nao. Haleluya. Haleluya. Mwenyewe. Arabasheke. Petro akasema kwa neno lako nashusha nyavu. Akamtii Bwana Yesu, akashusha. Kitambo kidogo Yesu.
Vuta jarife. Akasema vuta. Aliyezisogeza samaki ni Bwana Yesu. Akazisalamba kwenye zilikuwa, akamsogezea Petro. Nataka Yesu akusogezee. Nataka Bwana Yesu akusogezee. Nataka Yesu akusogezee. Nataka Yesu akusogezee. Akutimizie haja ya moyo wako. Akutimizie haja ya moyo wako. Akujibu sawa sawa na mahitaji yako. Sema haleluya. Jesus is Lord. Mimi nasema kama hela ziko duniani, lazima na sisi tuzishike. Lazima na sisi tuzishike. Vitu vingi vizuri viko duniani, lazima tumiliki kwa jina la Yesu. Lakini lazima aweko wa kukusemea neno. Samaria ilitaka kufa na njaa, aliyeikomboa ni Elisha nabii. Walitaka kufa na njaa, watu waliendelea kukauka kwa njaa, lakini mtumishi wa Mungu Elisha akasema neno la kinabii. Akasema haya mateso hamtayaona tena. Akasema hivi vifo vya njaa hamtavisikia tena. Akasema huu ukiwa ulioko Samaria unakwenda kuondoka. Mtu mmoja akainuka aliyekuwa karibu na mfalme kushindana na Elisha. Hawakosagi watu wa namna hii. Hawakosagi watu wa namna hii. Akasema Elisha mwongo. Anasema Elisha, hata Mungu angefungua madirisha mbinguni, Samaria haiwezi kupata chakula. Samaria haiwezi kupata neema hiyo. Elisha akasimama kwenye neno lake la kitumishi la kinabii. Akasema wewe unayeshindana na mimi utaviona lakini hutakula. Akasema utayaona mafanikio lakini wewe hutafaidi. Utaona watu wanapokea, wanainuliwa, wanatajirika, lakini wewe hutafanikiwa. Kutawasekeria mambo na Mungu anaheshimu sana neno linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi wake. Anaheshimu sana neno linalotoka kwenye kinywa cha nabii wake. Amesema kaa, sikia kwa makini. Biblia inasema Elisha alipomaliza kuongea, yeye alienda akakaa nyumbani kwake. Alafu mtu mmoja akaendea kutembeza umbea kwamba huyo Elisha mwongo, vitu haviwezekani hivyo. Tena anaongea kwa kiburi kabisa, anasema hata Mungu angefungua madirisha mbinguni hakuna kitu kama hicho. Elisha akasema utayaona mafanikio lakini wewe hutakula. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mungu alichofanya ni kutii lile neno alilosema Elisha. Akataka alifanyie kazi. Mwanangu yeye amesema, mimi ndio najua vitu viliko, nimemtuma kazini awasemee neno. Mungu akatazama Israeli yote, watu wengi akaona waoga wamekata tamaa, akawaona wakoma wanne. Mungu akawaona wenye ukoma wanne, watu wa kawaida sana, watu wa hali ya kawaida, watu wa chini, watu wanaotengwa na jamii. Mungu akawaingia. Unajua Yesu anaitwa mshauri wa ajabu. Ulikuwa ni ushauri wa Bwana Yesu. Akawaingia wenye ukoma, wakajadiliana, wakasema tukikaa hapa njaa itatuua, tutakufa. Twende tuliendee kambi la Washami, twende tuliendee jeshi la Washami. Wakituacha hai sawa, wakituua sawa, maana wamekalia vyakula wale. Naomba mnitolee hapa, maana wamekalia vyakula wale. Twende kwenye kambi ya Washami. Wanazungumza wako wanne. Nasema Mungu alikuwa anataka kuthibitisha unabii wa Elisha. Hawakuwa wao. Mungu alikuwa anafanya njia mahali hapana njia. Israeli kumekauka, Samaria hakuna kitu, lakini Mungu anajua vitu viliko. Mungu anajua vitu vyako viliko. Mungu anajua mafanikio yako yalipo. Mungu anajua mali zako zilipo.
Lazima watu wachukue hatua, waende mahali viliko vitu. Mungu akawasindikiza wale, akawa anakwenda nao. Biblia inasema walipokaribia lile jeshi la Washamu likasikia kishindo. Kumbe ni kishindo cha watu wanne. Kumbe ni kishindo cha watu wanne. Kumbe ni kishindo cha watu wanne. Nafikiri hawakuwa wanne tu, liko jeshi liliwasindikiza. Hawa Washamu, hawa wenye ukoma hawakuwa na kishindo cha namna ile, lakini Mungu aliwasindikiza. Mungu aliwasindikiza. Unajua Mungu anaweza akawaandaa watu kwa ajili ya maisha yako. Unajua Mungu anaweza kaandaa watu kwa ajili ya maisha yako. Unajua Mungu anaweza kaandaa watu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya uchumi wako. Unachopaswa ni kupokea maneno haya alafu yaishi, utembee nayo. Haleluya, haleluya. Lile jeshi la Washamu lilikuwa limeivisha chakula kabla hata halijala, lilikimbia. Jeshi lote likakimbia, likaacha mavyakula yanaiva, wakatupa begi, wakatupa dhahabu, wakatupa fedha, wakakimbia kile kishindo hawajawahi kusikia. Kumbe ni wenye ukoma wanne. Kumbe ni wenye ukoma wanne. Kumbe ni wenye ukoma wanne. Mwamini Yesu atakusaidia. Haleluya, haleluya. Wakaacha kila kitu, wanakimbia, wanaogopa kufa. Walipofika wenye ukoma pale, wakakuta vyakula na njaa zimewauma, walijisifia, wakaanza wakachota kwenye masufuria, halafu wakala, wakala tena, wakachota, wakala. Wakaangalia vitu muhimu muhimu zikiwemo dhahabu na fedha na nguo, wakapakia mabegi waliyakuta huko huko, wakapakia, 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 wakapakia. Halafu wakasemezana, tusikae hapa, twende tukamwambie mfalme, twende tukaiambie Samaria, huku kuna mambo. Kwa Bwana Mungu huku kuna mambo. Kwa Bwana Yesu huku kuna mambo. Anafanyaga njia mahali hapana njia, anatetea wanyonge. Kwenda kuiambia Samaria, kwenda kumwambia mfalme. Mfalme naye akawa na wasiwasi, labda wametuteka. Akasahau kama neno la Elisha linafanya kazi, akasahau maneno ya Elisha yanaishi. Ilipoenda jeshi la Wasamaria lilienda kuteka mateka, wakateka mpaka punda, mpaka wanyama, kondoo na kila kitu, wanarudi navyo kwa neno la nani? Mungu alikuwa anatimiza neno la nani? Vikaletwa vyakula na vitu mbalimbali Samaria. Yule ambaye alisema haitawezekana akawa ndio wa kwanza kuwapanga watu. Yule aliyesema hatuwezi kubarikiwa, yule alisema hatuwezi kutajirika, yule alisema haitawezekana, akaanza kutupanga. Na wamama akasema hatupangwi na mtu, wababa nao wakasema hatupangwi na mtu. Huyu ndio alituambia havitakuja, alikuwa anatuvunja moyo. Alisukumwa mwenye cheo kikubwa kutoka kwa mfalme yeye wa pili, hakujua amedondokaje chini. Ilikuwa ni nguvu za Mungu zilimpiga mtama. Aliona wale atashindana nao, yuko aliyemtandika mtama, kampiga ngwala. Alafu watu wale wakapita juu ya mgongo wake. Wale waliomsikiliza Elisha wakapita juu ya mgongo wake. Hakuna aliyemuinua yule mtu. Wakakanyaga mpaka kafa. Aliviona hakula. Aliviona hakula. Aliviona hakula. Pokea maneno haya uyaishi. Hautakuwa kama hivyo ulivyo. Lazima Yesu abadilishe maisha yako. Na wewe ambao unalialia uchumi umekufa na nini, maneno haya ndio yanakwenda kufufua uchumi wako. Na unapotaka uchumi wako ufufuke, acha longolongo. Tulia. Kama ulikwisha kabisa, anza na moja. Kwa maneno haya utatoboa katika jina la Yesu.
Asifiwe. Tena tuna bahati hatufi leo wala kesho. Acha tu wewe. Kaka, sikiliza neno. Sio muda wa mahesabu ya hela. Hatufi leo wala kesho. Mwingine anasema anaongeaje huyu? Ndio hivyo nimesema. Alafu napoongea sitoroki kwenda mbinguni kwamba nikajifiche kule. Nitaishi dunia hii yenye hatari nyingi na ajali zimo na kila kitu kipo. Mimi naishi kwa kibali cha Jehova. Kakaangu Daudi akasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Hivyo tupo kwa sababu hiyo. Sasa tunapoishi tunasimulia matendo makuu ya Mungu, lazima tumiliki. Lazima tumiliki. Kama ulikuwa na mawazo kusema hela watashikaga wapagani, hayo ni mawazo finyu. Na kama uliwahi kusema tengua kauli. Zisubirie pesa, zingojee pesa. Nasema hivyo kwa sababu Mungu anasema ataiamuru baraka ikufuate. Na kabla hujafa unatakiwa kumiliki, kwa sababu hakuna mtu atakayekuzikia hela. Utashika hela hizi hapa duniani, muda wetu ukifika kuondoka duniani hatuendi hata na noti moja. Amen. Amen. Kuna mtu ataenda na hela? Baba yetu ameondoka, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kuna hela ya Kitanzania ameenda nayo? Kuna dola ameenda nayo? Paundi, mafaranga ya Kongo au euro? Kwa nini? Lakini watu wana mizigo. Watu wana mizigo. Na hii ndio inatesa. Kubali kutoa. Hata kama unasali, tafakari mzigo wako ni nini. Akasema njoni kwangu ninyi nyote. Huyo ana uwezo mkubwa. Ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu hapendi mateso ulionayo. Ndio maana alikufia msalabani. Kama unajua Yesu kuna wakati alikufa msalabani, hataki uteseke. Aliteseka badala yako. Aliumizwa ili wewe usiumizwe. Aliteswa ili wewe usiteswe. Kabeba na laana zako zote, kazigongomeza msalabani. Huna laana tena wewe. Na wale wanaokutesa walisikie, huna laana tena wewe. Kama kuna mtu alikulaani na kuondolea hiyo laana kwa jina la Yesu. Naiondoa hiyo laana kwa jina la Yesu. Naondoa hiyo laana kwa jina la Yesu. Naiondoa hiyo laana kwa jina la Yesu. Naondoa hiyo laana kwa jina la Yesu. Naondoa laana za machifu, laana za majirani, laana kwenye mtaa wako, laana kwenye kitongoji unachoishi, laana kwenye kijiji unachoishi. Naondoa laana kwa jina la Yesu Kristo. Dawa iko hapo karibu na wewe. Kwa kupigwa kwake, hiyo ndio dawa yako. Na kwa kupigwa kwake, damu ya Yesu ni dawa. Robo shekeri ya bombo. Damu ya Yesu ni zaidi ya vizimba. Damu ya Yesu ni zaidi ya vipembe. Damu ya Yesu ni zaidi ya lambalamba. Damu ya Yesu ni zaidi ya matunguri. Damu ya Yesu Kristo.
Nataka Yesu akutue mzigo. Nataka Yesu akutoe kwenye mateso. Nataka Yesu akutoe kwenye mateso. Funga milango pale, mtu afunguliwe hapo. Inuka simama. Inuka simama. Roho Mtakatifu aishaanza kazi yake. Inuka simama.
Damu ya Yesu.